Mwanangu, nakuomba mara moja.
Abe mama.
Haa mwanangu, nimekuita hapa.
Abe mama.
Kuna jambo tumezungumza mimi na baba yako.
Jambo gani mama?
Kuna watu wanataka kuja kukutolea posa mwanangu.
Kaa mama, posa tena.
Sasa mwanangu, unapenda kuja unizalie hapa hapa nyumbani? Huyu mdogo wako atajifunza kitu gani kupitia wewe? Eh?
Kakako alikuja kwa swala la kuja kuoa. Sasa nyie ndio mnajuana na mabinti wa humu mtaani, mnajuana tabia. So ukiangalia katika marafiki zako kuna binti itamfaa kakako.
Yaani wapo wengi. Yupo rafiki yangu Zuu. Ni mzuri huyo. Tunajuana toka kitambo, yani ni rafiki yangu vibaya mno. Yaani huyo ndo naona atamfaa kakaangu.
Shida sio kuwa mzuri, ana tabia nzuri. Kwa hiyo angalieni watoto wa siku hizo mtaani, kwa naye makini, kwa sababu ametoka mjini, ameacha wa mjini kule kwa tabia hizo mbaya, amekuja kutafuta wa kijijini wa kumuoa. Kwa hiyo tunataka binti anayejitambua, familia yake iwe na sifa nzuri, ndio mjomba wangu aoe.
Kwani hiyo binti ni yupi?
Binti mwenyewe si yule rafiki yangu Zuu. Mfupi mfupi hivi, mweupe mzuri, ana kisauti chake yani amazing. Ana minyoo fulani hivi.
Ah, lakini mi namjua kwa jina anaitwa Rei.
Huyo huyo nakwambia.
Lakini mbona huyo binti naona kama mavazi yake ni mabovu sana.
Hapana. Hapana, ni huyo huyo. Acha aolewe bana na wewe, acha yule rafiki yangu aolewe na kakaangu.
Kwa kweli mi na wasiwasi na huyo binti, maana mavazi yake mabaya sana. Inatakiwa kakako amuoe binti ambaye ana maadili mema, anavaa nguo ndefu miguuni.
Wewe, mimi huyo namjua vizuri.
Hebu ngojeni kwanza. Mjomba, siku hizi mabinti ya siku hizi sio wazuri kabisa. Hata kama ni rafiki yako, lakini kama hana maadili, hauna haja ya kulazimisha aolewe na kakako. Sisi tunachotaka apate mke bora atakayeishi naye.
Yaani mimi huyo siwezi kumwacha na namuona huyo ndo atamfaa nani kakaangu.
Yaani shida sio kuwa mzuri. Je, ana tabia mzuri na maadili?
Maadili yake ni mazuri. Sio kwamba eti tumeanza kufahamiana leo au yani ni tumesoma shule wote, maliza tumeenda sekondari, tumemaliza tumeenda hadi chuo. Mpaka leo hii, yani ni rafiki yangu kitambo sana, siwezi kumwacha na hatuwezi kuachana.
Sawa mama, nimekuelewa mamangu. Siwezi kukupinga wewe, kwani nikikupinga wewe nitamsikiliza nani?
Hilo ndo neno.
Mama, kwani huyo anayekuja kunioa ni nani?
Hawa mwanangu, huyo mwanaume anayetaka kuja kukuoa utamjua pindi utapotuma mshenga na kuleta barua.
Abe baba.
Sisi tutafuata taratibu zote za barua, tutaijibu na tutarudishia majibu, ndipo watapokuja kuoa ndipo utamjua huyo mwanaume.
Sawa baba, nimewaelewa.
Baba akapata mama, mama akapata baba, mwanamke wangu we. Ah!
Vipi binamu yangu yupo shangazi?
Yupo, lakini binamu yako mwenyewe hashikiki kabisa.
Ehe, amekuwaje tena?
Lakini si unajua usichana jinsi ilivyo.
Jamani wewe.
Yupo ndani, ngoja nikuitie.
Sawa.
Na Njoo mwanangu, unaitwa na dada yako.
Sawa. Hey, wow, dada.
Wow, wow, jamani mdogo wangu nilikumisi.
Nikumisi pia dada, shikamoo.
Umekuwa maraba.
Mzima wewe?
Mzima sijui wewe.
Mi mzima, vipi huko kwako?
Salama. Hutaki hata kuja kunitembelea?
Nitakuja dada, usijali.
Aisee, ni wewe kweli au nimebadilishiwa?
Ndo mimi.
Hapana bwana, mimi sijakuzoea hivyo.
Ndo mimi kweli.
Kweli?
Kwani unanionaje?
Umekuwa sana. Kweli?
Karibu sana dada yangu.
Haya, asante, nimeshakaribia.
Haya.
Haya, mjomba na shangazi, mimi nilikuja tu kuwaona mara moja, nataka kuondoka. Je, niwaache? Tutaongea siku nyingine.
Sawa. Bora siku njema.
Haya, kwenu pia, mimi naenda.
Haya mjomba.
Haya sawa shangazi yangu.
Haya, kwaherini.
Karibu tena shangazi.
Haya. Mbaki salama. Mungu.
Kawasalimie nyumbani.
Haya, zimefika. Haya, mdogo wangu mimi nakuacha.
Haya, karibu sana dada.
Haya, baki salama.
Haya, nitakuja kwako kesho.
Haya, kwaheri, karibu.
Ah, Ailati huyo.
Wow.
Karibu.
Asante.
Mambo.
Poa, vipi?
Za siku.
Safi. Asante. Za kupotea.
Abi sijapotea, niko tu rafiki yangu.
Shoga yangu umepotea sana. Na siku nyingi sijakuona yani.
Amnasema tu bizi wa kazi, afu unajua sasa hivi nina mambo mengi rafiki yangu. Niambie kwanza za nyumbani.
Nzuri tu za huko.
Fresh, unasikia njaa?
Kinoma noma yani. Ha, ulijuaje?
Nakujua wewe kwa ukula wewe sio poa. Nikuagizie nini?
Niagizie tu chips.
Sina hela. Basi ngoja nikuitie mhudumu. Mhudumu!
Naam, naam, naam.
Njoo tusikilize mara moja.
Nakuja.
Okay. Ah, rafiki yangu. Niambie vinavyojiri huko nyumbani kwenu, maana siku nyingi sijakuona, sasa unatakiwa unipe umbea wa moto moto.
Ninaumbea yani. Hey.
Nasikiliza.
Naomba nipatie chips kavu na mshikaki mmoja.
Ndio.
Weka pilipili, tomato usiweke.
Na mimi naomba uniletee kama alivyoagiza hivyo hivyo.
Hakuna shida.
Okay, sawa.
Karibu na shemeji.
Asante sana.
Karibu sana mwana shemeji yangu.
Asante. Mbona umekaa mwenyewe?
Ndugu yangu hapa soka nimekaa mwenyewe. Hapa nikaa na mke wangu.
Ah, yeye kaingia ndani.
Dada yako naye akawa ameondoka, basi mimi ikabidi napunga punga upepo kidogo shemeji yangu.
Ah, sawa.
Karibu sana.
Oh, mimi nimekaribia.
Karibu sana.
Sasa kwanza mjomba yuko wapi?
Katoka kidogo. Ameenda kwa rafiki yake Saidi.
Ah. Basi sawa. Sasa kuna jambo nilitaka kuja kuzungumza na wewe
Karibu.
kuhusu huyo kijana wako.
Sawa.
Nadhani alikueleza sababu kubwa ambayo imemleta huko nyumbani.
Swala kutaka kuoa.
Ndio.
Sawa.
Sasa alikuwa anataka tukae tuzungumze tujue tunafanyaje. Sasa kuna binti ya mtaani hapa, mke wangu anamjua. Aliniambia ni binti fulani hivi mzuri, mwenye maadili, ana heshima pia. Ila sijajua kwa upande wenu, je, Mmeweza kupata binti labda kumtafutia amoe?
Bwana shemeji, si alipotueleza swala hili la kuhusiana na habari ya kuoa, basi tukakaa na mama yake, tukafikiria, tukatazama katika mtaa wetu, tukatarget kuna binti mmoja hivi anakaa hapo nyuma hapo, sio mbali sana na hapa. Yule binti ndio tunataka tumfuatilie, na hisi yule atamfaa kabisa mtoto wetu.
Huyo binti babake mnamjua?
Mimi namfahamu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Kimbunga, ustazi hivi.
So huyu shehe wa mtaani kwenu huyu mkubwa tu.
Yule shehe pale, yule ana binti yake, yule binti yake anaitwa Hawa.
Oh.
Binti fulani hivi mweupe, mrefu.
Sawa sawa. Yule shehe namfahamu. Yule shehe namfahamu. Sasa takuwa tuwe makini.
Napiga simu yako hata upatikani siku mbili tatu hizi.
We, amna tena simu yangu inasumbua
Kweli?
Chakula hiki hapa.
chaja.
Haya, asante.
Asante.
Bana na wewe shoga yangu, kwa nini unaniagizia chips kavu? Hebu niagizie nyama bwana.
Afu mimi sio mpenzi wa nyama, chukua hata hii hapo ule. Usipende kula sana bana, sina hela sasa hivi.
Bana, usifanye hivyo bana. Ah, mimi sitaki.
Sasa kama hutaki kula acha.
Sasa unaachaje kwa mfano?
Nyama hii hapa.
Haya, na wewe unakula nini?
Mimi sitaki nyama. Unataka nichukue vyote?
Au unanisusia, au unanisusia? Kama unanisusia basi sema.
Amna, tuachane na hayo, tuendelee na mada zetu.
Haya.
Karibu.
Haya, asante.
Endelea kuniambia wewe umbea, ndo nasubiria.
Shoga yangu. Kakaangu sikatoka mjini huko.
We, kama namuona vile sampo ya watu. Kaja lini?
Siku mbili tatu hapa hivi. Kaja anatafuta mke. Kwa unavyonijua shoga yako ninavyokupenda. Nikasema yule yule shoga yangu tuliotoka naye mbali. Huyo huyo.
Kwanza hapo hapo shoga yangu. Mbona lomba sana eh?
Kwa nini?
Siku tatu hujaniambia. Kwanza niambie kaita nini?
Sasa mimi nitafanyaje simu yako upatikane?
Ndio niambie kaletea nini?
Katuletee tu vitu vingi. Kwa kuwa nimekuona wewe shoga yangu. Kwa nini usiolewe na kaka yangu? Nataka uwe wifi yangu. Tumetoka huko shule ya msingi, sekondari, chuo, hadi leo hii hatujaachana. Alafu leo nje nikusaliti hivi kweli? Siwezi. Siwezi.
Ndio maana nakupendaga.
Naanza. Siwezi kukuacha.
Kwa hiyo hapa nakuwa.
Ndio nataka uolewe na kaka yangu, wewe wifi yangu.
Unajua ni mtaani kwetu hapa. Mabinti ya mtaani hapa unajua tabia zao. Kwa hiyo nitakuwa tumtafutie kijana wetu binti mzuri mwenye maadili. Huyo nilioambiwa na dada yake, maana dada yake ndo anamjua, ni rafiki yake.
Dada yake wa mjomba wako. Yule Leilati.
Ndio kaja kuniambia. Sasa mama hao, ushangazi wao huyu ndio kaniambia yule binti kwenye mavazi haiko vizuri. Na mimi nishawahi kumuona huyo binti siku moja. Kiukweli sijapendezwa nao mavazi yanayovaa.
Huyo binti huyo.
Sasa kama mmempata huyo huku, inabidi twende tukampose.
Sawa, sasa mimi na wewe tusimame msimamo huu.
Moja
Yule ni kijana wetu.
kabisa.
Mimi nimesimama ubabani. Wewe umesimama
Mjombani.
umamani na wewe.
Awe.
Umamani.
Sawa sawa bana, maana unang'ang'ania na wewe.
Aya, sawa. Sasa tuhakikishe kwamba kijana wetu anapata binti ambaye maadili yake na kijana wetu yanaendana sawa. Ila sasa vijana mjini, katoka mjini, lengo lake amekuja sisi hapa tumchagulie nani binti wa kuoa. Sasa tusije tukakubali mara kaja hapa, tangu aje hapa anatembea sana, mara hivi mara hivi, mara kapita kona kwa marafiki zake. Sasa wasiwasi wangu mimi kama baba, vijana wanashawishika na mambo madogo sana. Asije tena akaona kuna binti ambaye labda alikuwa naye.